Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Faidika TV kokote pale ulipo duniani, nikualike tena katika dakika kadhaa tunazoangazia na kutazama changamoto zinazowafika mayatima wanaoishi vijijini. Ndugu yangu Muislamu na ewe mpenda kheri, wallahi ukitaka kumshukuru Mola wako basi mtazame yule wa chini yako, huko kutakupelekea kumshukuru Mola wako na kuthamini kile kidogo ambacho Allah amekuruzuku na amekupatia hapa ulimwenguni. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, ama kwa hakika kuna watu wanaishi maisha magumu na maisha mazito sana, wakati sisi mjini tukijinasibu kuwa ni mafukara na masikini, na tukipambana kila siku kujinasua katika ufukara na umasikini, na tukijiona tuna hali mbaya na hali ngumu sana, wakati tumepanga katika vyumba vya 100,000, 150,000 vyenye feni na vyenye IC vingine na tiles na raha zingine mbalimbali. Ndugu yangu, kuna watu wanaishi maisha magumu, tena ni mayatima wasiokuwa na baba. Fa subhanallah, anayewatazama, anayewaangalia mahitaji yao na yale wanayoyataka katika maisha yao. Ndugu yangu Muislamu, leo tumebahatika kutembelea moja katika familia ya dada yetu aliyopata bahati ya kuolewa miaka kadhaa iliyopita. Mungu akamjalia yeye na mume wake kupata watoto wanne. Hawa watoto mayatima mnawaona mbele yenu, lakini kama mnavyojua shani na za Mungu anavyozipanga, mume wake alipata matatizo ya kupigwa mapanga na kutolewa macho na hatimaye umauti kumkuta, akamwacha huyu binti, huyu dada na watoto wanne. Hakika wanateseka, hakika wanapata tabu, kwani kulikuwa hakuna namna, lazima binti huyu na hawa watoto wanne warudi kuishi majumbani, nyumbani kwao.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, ndugu zangu Waislamu, mimi mnavyoniona ninalea mayatima hawa hapa. Mume wangu alifariki karibia miaka 3 iliyopita nyuma, alikatwakatwa mapanga akaniachia familia hii hapa. Sasa hivi ninalea hii familia, ninaishi hapa nyumbani, ninaishi hapa mimi na mama zangu na baba yangu, nyumba ndio hii tunayoishi. Sasa ninaomba jamani, mnisaidie ndugu zangu mliokuwa Waislamu na ambao sio Waislamu, mliokuwa nje ya Tanzania na Tanzania, naomba mnisaidie jamani, na mimi ni msichana bado ninaweza, ninafanya kazi, nina nguvu zangu vizuri tu. Naomba mnisaidie hata mtaji, si kwamba mnisaidie nijengee nyumba, hapana. Mimi bado nina nguvu zangu, mimi mbona nina nguvu, naweza kuwalea hawa mayatima. Mnisaidie nipate hata mtaji ili nipate kujiendeleza na biashara, na mimi nina nguvu zangu bado naweza kufanya biashara, ila hali ngumu, maisha ninayoishi ndio hivyo, kijumba ndio hicho, tunalala humo wote, mimi baba na watoto. Muda mwingine nashindwa hata jinsi ya kufanya, nifanyeje, ila ninabaki tu na huzuni. Mume wangu alivyofariki ndio hivyo, nalea watoto wao hapo, mwenyewe wananishinda hata kwenda kuwapeleka shule mtihani, kwa sababu sina chochote kile. Mayatima mjini huko wenzetu wanalelewa, kuna vituo wanalelewa, lakini huku vijijini hamna, ndo kama hivi, kila mtu mwenyewe ukiwa na familia yako unahangaika naye mwenyewe hivyo hivyo. Jamani, naomba mnisaidie ndugu zangu Waislamu. Mimi nipo huku kijijini, huku ni kijijini, tunaangalia huko, tukisikia wenzetu wanasaidiwa huko kwenye misaada, vituo watoto wanalelewa, lakini sisi huku hakuna, huku ni vijijini hakuna hivi. Yani mtu unalea mwenyewe watoto wako kama hivyo, mmelala humo ndani na wazazi tunalala hapo chini. Lakini mimi sitaki mnisaidie mnijengee nyumba, naomba tu mnisaidie hata mtaji. Nguvu ninazo mimi, bado ni msichana, nina uwezo wa kufanya kazi. Yani mkiniwezesha mtaji wowote ule, mimi ninafanya kazi yoyote, yani ninafanya hata biashara ya kuwawezesha hawa watoto nao wajisikie wapo duniani jamani, maana tunaishi kama sijui hata tuko wapi, hatutambui huku kijijini, yani hatujui kwamba sijui kuna maisha mazuri, kwamba hivi watoto wanavaa vizuri, wanakula, hamna. Yani tumejikalia tu, bora tupo tunaishi duniani. Ndugu zangu Waislamu na msiokuwa Waislamu, naomba mnisaidie jamani.
Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ana wa kafilul yatim kahataini fil janna, mimi pamoja na mwenye kumlea yatima ni kama pete na kidole katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, fursa ni hii na nafasi ni hii na wakati ndiyo huu. Hakuna jambo kubwa Kama kuwasaidia mayatima, hakuna jambo kubwa kama kuwasaidia wajane. Mtume anasema hakika mwenye kwenda mbio kuwasaidia wajane, kuwasaidia mayatima, kuwasaidia masikini na mafukara ni kama mwenye kupigana jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, au kama ni mwenye kufunga hakuwahi kufuturu hata siku moja. Fadhila zilioje ndugu yangu Muislamu, neema iliyoje hiyo ndugu yangu Muislamu. Tusiache hii fursa ya kuwasaidia hawa. Una chochote kile, basi tafadhali ungana nasi tuweze kuisaidia hii familia yenye watoto mayatima wanne. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala akupeni nyoyo za imani na nyoyo za huruma tuweze kuwasaidia hawa mayatima biidhnillahi taala. Shukran lakum, jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.